Omba kwa mhubiri.
Baba, katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo, mtakatifu juu ya watakatifu, acha tuseme asante kwa sababu unastahili Bwana.
Haleluya. Asante Yesu. Haleluya.
Rais menego nehema hii Bwana ya iresi.
Asante.
Acha Bwana, walio wako tunakutukuza, walio wako tunakutolea sifa na shukurani. Ah Bwana, tunaenda kuinua mhubiri mikononi mwako sasa.
Amen.
Mungu tenda kumtumia yeye, ni chombo, lakini anahitaji usimame naye asimame, unene wewe Bwana, yeye hataweza, ni mwanadamu. Bwana wa majeshi atakapofunua neno ndani ya kinywa chake, wewe njoo useme sasa, ulishe kanisa Bwana.
Haleluya.
Tumengoja hapa kulishwa na wewe. Ah, asante Yesu, tunahitaji kuona mkono wako, tunahitaji kusikia uwepo wako hapa Bwana. Iresi, oh haleluya, tunamtia mikononi mwako, taenda kumubariki atakaposimama, simame na wewe Bwana. Ninaomba hivyo ni katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo, amen.
Haleluya. Haleluya. Hadisi hadisi. Nani mhubiri wa leo? Tunamkaribisha mtumishi wa Mungu leo. Haleluya. Amen.
Haleluya. Haleluya, kanisa la Bwana. Mungu ni mwema. Hakika Mungu ni mwema kwako na kwangu. Kuona jinsi tunakutana tena siku ya leo ni baraka kubwa.
Meet today. Great blessing.
Amen.
Amen.
Nashukuru sana kwa siku ya leo, sababu ni siku ya baraka kwangu
I thank God for this day because it's a day of blessing to me and it's a blessing to you.
na ni ya baraka kwako. Naona moto iko kanisani tena leo,
I see a lot of fire in the church today,
na moto hiyo haitazimika,
and that fire won't be put out
sababu haiko moto ambayo inawaka na mwanadamu,
because it's not put out by a human being,
lakini ni moto wa Roho Mtakatifu.
but it's a fire from the Holy Spirit.
Na mahali moto wa Mungu inawaka,
And where there is fire from God,
mambo makubwa yanatendeka.
there's great things.
Haleluya! Kuwa tayari tu, na mahali neno ya Mungu inatoka,
And where the word of God comes,
mambo makubwa yanatendeka.
great things are done.
Acha mbele
Before, let me thank God.
nishukuru watumishi wa kanisa
Let me thank the servants of God
ambao wananipatia nafasi ya kusema juu ya neno ya Mungu.
that have given me this opportunity to speak about the word of God.
Watumishi na washukuru tena
Thank you, my fellow pastors,
kwa kunipatia madhabahu, sababu hii ni roho yenu ananipa.
for giving me the altar. Because this is your heart that they're giving me.
Na acha tena nikushukuru na wewe ambaye unaacha vitu vingi na kukuja hapa.
Let me also thank you that left everything and came to this place.
Acha nikuambie ya kwamba hautakuwa disappoint
Let me tell you that you won't be disappointed
kwa wakati yako ambao natoa kwa Mungu.
for the time that you give to God.
Utabenefisie vitu kutoka kwa Mungu na utabarikiwa hapa munyumba yako, mukazi yako, bandugu yako viko mbali batabarikiwa kwa hatua hii kubwa ambayo unachukua.
You will benefit from God and you'll be blessed here, in your house, in your work, in your family. They'll all be blessed because of this big step that you're taking.
Tutaenda kusoma neno la Mungu na kisha nitaleta uzima ambayo inakaa ndani ya hiyo neno.
We are going to read the Word of God, and then I'll interpret what I'm going to say about that word.
Watumishi watatusomea sababu kitabu yangu ni ya Francais.
My fellow pastors will read.
Tutasoma katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati, Deuteronome 6, sura ya kwanza,
We'll read in Deuteronomy first.
sura ya kwanza hadi mpaka 9.
Deuteronomy first, 1 to 9.
6.
Deuteronomy 6, 1 to 9.
Na hii ndiyo sheria na amri na hukumu alizoziamuru Bwana Mungu wenu, mfundishwe mpate kuzitenda katika nchi ile mnayoivukia kuimiliki, Upate kumcha Bwana Mungu wako, kushika amri zake zote na sheria zake ninazokuamuru wewe na mwanao na mwana wa mwanao siku zote za maisha yako, tena siku zako ziongezwe. Sikiza basi, e Israeli, ukaangalie kuzitenda, upate kufanikiwa, mpate kuongezeka sana, kama Bwana Mungu wa baba zako alivyokuahidi katika nchi ijaayo maziwa na asali. Sikiza, e Israeli, Bwana Mungu wetu, Bwana ndiye mmoja. Nawe mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa nguvu zako zote. Na maneno haya ninayokuamuru leo yatakuwa katika moyo wako. Amen.
Amen.
Nawe uwafundishe watoto wako kwa bidii na kuyanena uketipo katika nyumba yako na utembeapo njiani na ulalapo na uondokapo. Yafunge yawe dalili juu ya mkono wako, nayo yatakuwa kama utepe katikati ya macho yako. Tena yaandike juu ya miimo ya nyumba yako na juu ya malango yako. Amen.
Amen. Let's read in Jesus' name. Now these are the commandments, the statutes, and the ordinances which the Lord your God commanded to teach you, so that you may observe them in the land which you are crossing over to possess, so that you might fear the Lord your God in order to keep all his statutes and his commandments, which I command you, you and your son and your grandson, all the days of your life, so that your days may be prolonged. Hear therefore, O Israel, and be careful to do it, so that it may be well with you, and so that you may multiply greatly, as the Lord the God of your fathers has promised you in the land that flows with milk and honey. Hear, O Israel, the Lord is our God, the Lord is one, and you shall love the Lord your God with all your heart, and with all your soul, and with all your might. These words, which I'm commanding you today, shall be in your heart. You shall teach them diligently to your children, and shall talk of them when you sit in your house, and when you walk by the way, and when you lie down, and when you rise up. You shall bind them as a sign on your hand, and they shall be as frontlets between your eyes. You shall write them on the doorposts of your house and on your gates. Amen.
Haleluya.
Amen.
Hatutaomba tena sababu mama tayari amekwisha kuombea neno na amekwisha kuniombea, na mimi naamini upako uko juu yangu kwa kuleta hii neno kwako leo.
We won't pray again because our mom has already prayed for the word and has prayed for me. And I believe that I have the anointing to bring this word to you today.
Na shina ya neno yetu ni Biblia.
And the heading of our word today is the Bible.
Shina ya neno letu ni Biblia, sababu Biblia ni kitabu kikubwa ambacho inabidi
Our theme today is the Bible, because the Bible is a big book that
ujue kwa nini iko mikononi mwako.
you're supposed to know why it's in your hands.
Haleluya.
Amen.
Biblia ni kitabu kikubwa
The Bible is a great book
ambacho kiko tofauti na mavitabu vingine.
that's very different from other books.
Ni kitabu cha zamani sana, waliotutangulia walikisoma na kikawasaidia Kwa kugeuza maisha yao.
It's a very old book. Our forefathers read it and it helped them To change their life.
Leo na shie kinakuja kwetu kwa ajili ya kutusaidia.
And as today, it comes to us for the purpose of helping us.
Na Biblia nitaanza kukuambia mbele Biblia ni nini.
And I will first tell you what the Bible is.
Sababu watu wengi hawajue maana ya Biblia.
Because a lot of people don't know the meaning of the Bible.
Wanaibeba mikononi na wajue ni nini.
They take it in their hand, but they don't know what it is.
Wanasema juu juu,
They just
wanaweza zungumzia yulu
talk about it briefly, just to pass by.
kwa kupita tu, wanasema ni neno ya Mungu, lakini hawajui namna ya kutembea na hiyo neno.
They say it's the word of God, but they don't know how to walk with that word.
Mungu atusaidie.
May God help us.
Maneno ambayo tunatoka kusema ni maneno ambayo yanaandikwa
The words that we read are words that are written
na Nabii Musa.
with the prophet Moses.
Alikuwa tena mtume Musa.
He was also an apostle, Moses.
Alafu akaanza kuandika neno hii kwa watoto wa Mungu.
And he started writing these words to the children of God.
Haleluya.
Praise God.
Akaanza kuandika neno hii kwa ajili yako na kwangu.
He started writing this word for you and me.
Akaanza kutufundisha maneno jinsi ya kutembea nayo katika nchi
He started teaching us how to walk with this word
ambayo Mungu anatupatia.
in the earth or the country that God has given us.
Na maneno hii imeandikwa katika Biblia.
And these words, they've been written in the Bible.
Biblia ni neno la Mungu
The Bible is the word of God
ambalo linakuja kukuletea kujua jinsi ya kuishi.
that is bringing a way of you living or helping you to know the way of living.
Biblia ni neno la Mungu ambalo linakuja kukufundisha jinsi utalea watoto wako
The Bible is the word of God that is coming to teach you how you're going to bring up your children in the country
katika nchi ya malako ambayo Mungu anakupatia.
that your God has given you.
Nchi ambayo ulikuwa na reve kila wakati.
The country that you've been hoping for.
Nchi ambayo ulikuwa na waza kila wakati, nitafika
The country you've been thinking about.
wakati gani nitafika mwinchi ya Ulaya.
When will I go to America?
Haleluya. Wakati nitafika mwinchi ya promise.
When will I go to the country of my promise?
Alafu Biblia ni kitabu kizito sana.
And the Bible is a heavy book or a great book.
Kitabu kizito.
It's a heavy book
Sababu kina namna yake ya kufundisha.
because it has its way of teaching.
Na huwezi kukiendea kumasomo ili ukifundishe,
And you can't go to school to be able to teach this book
kwa sababu iko tofauti na mavitabu vyote.
because it's different from other books.
Watu wanaandika vitabu vya matematiki
A lot of people write mathematics books the way they understand them.
kwa kisi wanaelewa, wengine wanaandika vitabu vya anglais,
Others write English books.
wengine wanaandika mabande dessinée.
Others write
Mabande dessinée ni mavitabu ya watoto.
children books.
Wanaandika kwa kisi wanaelewa,
They write them on the way they understand.
lakini neno hili linaandikwa kwa ufunuo.
But this word is written through vision.
Haleluya. Na inabidi uipokee kwa njia ya kuisoma na kutafakari na kuomba.
And you have to receive it in a way of reading, thinking, and praying.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kitabu hiki kinatajirisha.
This book, it makes people rich.
Kitabu hiki kwa sababu inatafsiriwa vibaya kwa wengi,
This book, because a lot of people interpret it badly,
wengine wanaitumikisha kama biashara.
some people use it as a business.
Haleluya.
Praise God.
Wanaitumikisha kwa kupora watoto wa Mungu pesa.
They use it to benefit from the children of God, having money from them.
Wengine wanaitumikisha kwa kuingia mumandoa, kwa kuibia uchumba wa wengine.
And some people use it to go break marriages.
Sababu hii Biblia, maneno ambayo iko ndani inaogopesha kila mtu.
Because this Bible, the words that are in here, is scary to everyone.
Hata ukuwe msomi waje,
Even if you are a student or knowledgeable,
mtu mwenye iko na ulimi ya kusema maneno ya hii Biblia
the person who is able to read this Bible and interpret it
atakushusha chini, unakuwa sawa katoto kadogo,
can put you down as a child,
anaanza kukumanipule.
and they will manipulate you.
Haleluya.
Praise God.
Sababu hii kitabu ni kitabu ya Mungu.
Because this Bible or this book is a book of God.
Na ni hapo wakati walinipa kushimama kwenye madhabahu,
And that's why when they gave me the altar,
nikasema inabidi tuanzie kumwanzo.
I said we have to start from the beginning.
Tunapashwa anzia kila kitu kumwanzo,
We have to start from the beginning
kujua kwa nini tunachukua Biblia,
to know why we have the Bible,
kwa nini tunasoma Biblia na kwa nini tuko kanisani.
why we read the Bible, and why are we in church.
Mungu atusaidie sana, sababu tunaweza soma na tutaelewa,
May God help us. Because we can read and not understand.
na ni hapo tunatoka nje hatulete watu kwa Yesu.
And that's why we go outside but don't bring any people.
Na ni hapo nikakwambia Biblia kwanza ni neno ya Mungu, na ukijua Biblia
And that's why I told you the Bible first is the Word of God. And if you know the Bible,
itakusaidia ujijue kenye wewe uko.
it will help you know who you are.
Haleluya.
Praise God.
Ukijua Biblia kama ni neno ya Mungu, utajua kenye wewe uko,
If you know the Bible, that is the Word of God, you will know who you are.
sababu watu wengi hawajijue.
Because a lot of people don't know themselves.
Na ni hapo nasikia hata unabii natoka.
And that's why you hear prophecies.
Wakati ya kuabudu hatujue kuabudu.
You hear prophecies that we don't know how to worship.
Haleluya.
Praise God.
Uko na muabudu Mungu lishaikala saa kwine.
You're worshiping God and you're in your chair sitting as a queen.
Haleluya. Mpaka unabii natoka kwa kukurekebisha.
Praise God. To the point that we get prophecies.
Unabii nakuja kwa kukufundisha jinsi ya kuabudu kwanza.
A prophecy comes to teach you how to worship.
Sababu wakati utajua Biblia kama ni neno ya Mungu,
When you know that the Bible is the Word of God,
utajua kenye wewe uko.
you will know who you are.
Na wakati utajua kenye wewe uko, utajua jinsi ya kutembea.
And when you know who you are, you will know how to walk.
Nitahubiri kama mwenyeko nafundisha.
I'll preach as if I'm teaching.
Tutaenda kusoma katika kitabu cha Yohana.
We are going to read in John 10.
Yohana 10. Tutasoma Yohana 10 na mstari wake wa 22
We are going to read John 10, 22
mpaka 34.
till 34. John 10, 22 to 34. Please read very fast.
Kuna pointi ambayo tutashimamisha, lakini wewe uandike, tutasomea nyumbani.
Just read and just write it and you read at home.
Haleluya. Tia masikio yako, sababu neno ya Mungu ina shauko
Listen very carefully. Because the Word of God has
ya kukusaidia
advice to help you
ili maisha yako ya leo isifanane tena na ya kesho.
so that your life today won't look the same.
Neno la Mungu linasema, basi huko Yerusalemu ilikuwa sikukuu ya kutabaruku, ni wakati wa baridi. Naye Yesu alikuwa akitembea hekaluni katika ukumbi wa Sulemani. Basi Wayahudi walimzunguka wakamwambia, hata lini utatuhangaisha nafsi zetu? Kama wewe ndiwe Kristo, utuambie waziwazi. Yesu akawajibu, naliwaambia, lakini ninyi hamsadiki. Kazi hizi ninazozifanya kwa jina la Baba yangu ndizo zinazonishuhudia. Lakini ninyi hamsadiki, kwa sababu hamo miongoni mwa kondoo wangu. Kondoo wangu waisikia sauti yangu, nami nawajua, nao wanifuata. Nami nawapa uzima wa milele, wala hawatapotea kamwe, wala hakuna mtu atakayewapokonya katika mkono wangu. Baba yangu aliyenipa hao ni mkuu kuliko wote, wala hakuna mtu awezaye kuwapokonya katika mkono wa Baba yangu. Mimi na Baba tu mmoja. Basi Wayahudi wakaokota mawe tena ili wampige. Yesu akawajibu, kazi njema nyingi nimewaonyesha zitokazo kwa Baba. Kwa ajili ya kazi ipi katika hizo mnanipiga kwa mawe? Wayahudi wakamjibu, kwa ajili ya kazi njema hatukupigi kwa mawe, bali kwa kukufuru na kwa sababu wewe uliye mwanadamu wajifanya mwenyewe u Mungu. Yesu akawajibu, je, haikuandikwa katika Torati yenu ya kwamba mimi nimesema ndinyi miungu?
Amen.
Amen.
Amen. Let's read John 10:22 to 34 in Jesus' name.
Tutasoma tu kwenye mstari wa 33 na 34.
And let's read John 10:33 to 34. Then the Jews answered him, "We are not stoning you for a good work, but for blasphemy, and because you, being a man, claim to be God." Jesus answered them, "Is it not written in your law, I said, you are gods?" Amen.
Amen. Unasikia neno la Mungu?
Do you hear the word of God?
Ulikuwa unasoma wala ulikuwa unasikiliza?
You were reading, or were you just listening?
Tuko tunazungumzia ukijua Mungu,
We are talking about if you know God, if you know the Bible, you will know God.
ukijua Biblia utamjua Mungu. Na ukimjua Mungu utajijua.
And when you know God, you will know who you are.
Haleluya. Biblia inasema hapa katika kitabu cha Yohana, alafu Yesu alikuwa ametembea tembea
The Bible says here, in John, when Jesus was walking
wakati ya karamu, nilikuwa kwenye kanisa, kwenye temple.
in winter, and it was at a temple.
Haleluya.
Amen.
Alafu alikuwa akitembea akafanya kazi yake.
As he was walking around, he was doing his job.
Na kwa kufanya kazi yake, sababu kazi ya Yesu Kristo ilikuwa ni kusaidia watu,
And with doing his job, because the job of Jesus Christ was helping,
alikuwa anafanya miujiza mingi sana.
he was doing miracles.
Alikuwa anaponya wagonjwa, anafungua wenye mapepo, analeta mambo mazuri na kulisha watu ambao walikuwa na njaa.
He was healing the sick. He was delivering people and bringing great things to feed the people who were hungry.
Alafu taifa ikaingia katika mvurugo kutaka kujua yeye ni nani.
Then they started coming to know who he is.
Haleluya. Wakataka kumjua Yesu ni nani.
They wanted to know who he is.
Alafu Yesu akaanza kuwaambia mambo.
And then Jesus started telling them things.
Na katika mambo alipowaambia, ikafika kuwaambilia kama yeye na Baba, yeye na Mungu ni bamoya.
And in those things he told them, it happened for them that he said him and God, they're the same people.
Akawaambia kama yeye Yesu na Mungu ni bamoya.
He told them, I, Jesus, and God, my Father, we're the same.
Alafu wakasirika sana.
They got mad.
Na wakati waliposirika wakatoa mawe ili wampige.
And when they got angry, they got stones to stone him.
Na walipokamata mawe akawaambia, mnataka kunipiga juu mimi nasema mie na Baba tuko pamoja?
When they got stoned, he told them, "Do you want to stone me because I said I and my Father are the same?
Alafu amujue kama na nyie mko wa Mungu.
But you don't know that you're also God."
Haleluya.
Praise God.
Amen.
Ukijua Mungu utajua na wewe kama uko Mungu.
If you know God, you will know also that you are a God.
Mungu akusaidie.
May God help us.
Unajua leo kama uko Mungu?
Do you know today that you are a God?
Ndio.
Kanisa, mnajua kama muko wa Mungu?
Church, do you know that you're God?
Ndio.
Haiko mie njo mimi nabaambia, lakini ni neno la Mungu.
It's not me that I'm telling you. It's the Bible.
Wewe mama, wewe baba, wewe kaka na dada, muko wa Mungu.
You are mom, you dad, at youth, you're all gods.
Muko wa Mungu wadogo.
You're all small gods.
Haiandikwa mkitabu yako.
Wangapi wanaitika kama ni wa Mungu wadogo?
How many people believe that they're gods?
Haiko mingi mimi nasema.
It's not me saying.
Soma mu Biblia yako.
Read your Bible.
Utasikia Yesu Kristo anakuambia wewe ni Mungu.
You will listen Jesus telling you that you are God.
Na wakati wewe uko Mungu, kuna vitu ambavyo unapaswa kuvifanya.
And if you are God, there's some stuff that you have to do.
Mungu atusaidie.
May God help us.
Mungu akusaidie.
May God help you.
Tukiendelea kusoma, utakuya kuelewa ya kwamba uko nasumbuka sababu haujue kenye wewe uko.
If we continue reading, you will understand that you are suffering because you don't know who you are.
Mateso yako yenye uko napitia ndani, hali yako ya kuishi yenye uko naishi hata mkanisa, hata mwakati ya kutoa sadaka, ni kwa sababu haujue kama uko Mungu.
You're suffering that you're going through, your situation of living that you're living through in the church, even in giving tithe, it's because you don't know who you are.
Ungali nagangamia makaratasi,
You're just still holding on to papers.
vipande vya mapapia wanaandika tu dolari,
You're just holding at those papers, holding on to them.
unavigangamia sasa kuko kotaenda navyo,
You're holding your money as if you're going to take it somewhere.
ijapokuwa we ni Mungu.
Even when you are God.
Ndaweza kufanya hata examen hapa kuuliza,
I can give an exam to ask a question.
munisamee,
Forgive me.
wangapi wanatoaka $20 dimanche?
How many people give 10, 20,
Ah, no, hapana 10%.
$20?
Wangapi wanatiaka mkitunga $20 ya sadaka?
How many people give $20 every Sunday?
Yeah, every Sunday.
Every Sunday.
Mungu atusamee sana.
May God forgive us.
Kumbuka mahali unatoka.
Remember where you're coming from.
Ulikuwa nakosa $10.
You couldn't find $10.
Ulikuwa nakosa $5.
You couldn't find $5.
Lakini Mungu anakuleta mukitabu mwa aliko mu Deuteronomy, anakuleta mahali kuna asali
But God has brought you to a promise in Deuteronomy. He has brought you to a place of milk,
na kuna maziwa.
of honey and milk.
Fasi yenye uko natumikia par jour
A place where you're working every week.
$120.
120.
Hallelujah.
Praise God.
Par jour natumikia $120.
Every week you get one. Every day you get 120.
We ambayo unatoka kwenye ulikuwa naishi kumwezi na $10
And where you're coming from, even in a month you couldn't get $10.
na ujue kutoa $20,
But you can't give $20.
ni kwa sababu haujajijua.
It's because you don't know who you are.
Mungu atusaidie.
May God help us.
Mungu atuhurumie.
May God forgive us.
Rudisha akili yako na ujue kenye uko.
I bring back your mind and know who you are.
Ujue kama uko Mungu, na wakati uko Mungu unapaswa kujua kenye unapaswa kufanya.
Know that you are God. And when you are God, you have to know what to do.
Kuna maombi ingine hatuwezi kufanya.
There are some prayers that we can't pray no more.
Hatuwezi funga na kuomba kumwambia Mungu tunahitaji makuta.
We can't fast and pray and say we need money.
Siwezi omba vya vile.
I can't pray like that.
Siwezi.
I cannot.
Kanisa inahitaji makuta, tuombe.
The church needs money. Let's pray.
Batu biko wanaenda kukazi aseme tuombe Mungu.
When people are going to work and we should pray for money,
Unataka nifanya idolatre.
you are making me an idolater.
Unanifanya mpagani.
You're making me a pagan.
Yaani sielewe kenye niko na sielewe Mungu ni nani.
I don't know who I am, and I don't know who God is.
Mungu atusaidie.
May God help us.
Inaluma.
It hurts.
Inaluma wakati haujajua kutoa hata sadaka wewe ambaye ni Mungu.
It hurts when you don't know giving tithe that you know when you are a God,
Inaluma.
it hurts.
Badilika.
Change.
Badilika na utajua kuchunga watoto yako mwa hii nchi ya malako.
Change. And you will know that keeping your children in this land,
Utajua kuchunga watoto.
you will know how to raise your children.
Utajua kufundisha watoto Mungu ni nani na Mungu anakutosha wapi na namna gani kumtumikia Mungu.
You will know how to teach your children who is God and where did God get you from and how to work for him.
Usizarau.
Don't overlook.
Usizarau.
Don't overlook that you've been far.
Ulishakuwa mbali. Kuna watu wanajifunza usiku na mchana, wanaweza fika hapa je ili waanze kumtolea Mungu sadaka.
There are some people, they teach themselves day and night how they can reach here so that they can give tithe,
Hapana tithe.
so that they can give offering.
Hallelujah.
Praise God.
Najua wakati wanasema
Wanasema mambo ya makuta, kanisa ya watu wanasirikaka sana.
I know when people, they say about money, the church is always angry.
Watu wanasirikaka.
People are always angry.
Batajiuliza, watasema huyu naye anatoka wapi?
And they will say, where did this person come from?
Anatoka wapi huyu?
Where did he come from?
Anakia kutuingililia masahani.
He's coming to go in our situation.
Hajue namna ambayo tunaishi.
He doesn't know how we live.
Unaishi mzuri.
You live very well.
Unaishi mzuri sana.
You live very well.
Afya uko nayo.
You have help.
Na wengine uko wanailipia mu hospitali.
And some people are paying to have that help.
Lakini uko nayo kwa bure.
But you have health for free.
Uko nayo kwa bure.
You have health for free.
Benzenu biko wanalipa hata, kuna wengine wanalipa hata $100 par jour juu tu apumue.
Some people are pay 100 a day just to breathe.
Juu tu apumue.
Just to breathe.
Lakini wewe unaipumua vya bure.
But for you, it's for free.
For free.
For free.
Unavipumua tu.
You just breathe.
Unaweza vipumua jinsi unataka vya bure.
You just breathe the way you want for free.
Na sadaka haulete.
And even offering you can give.
Acha nikwambie kama uko Mungu.
Let me tell you that you are a God.
Ukijua kama uko Mungu itakusaidia sana.
When you know that you are a God, it will help you a lot.
Na ni utajuia wapi?
And how will you know?
Wakati unasoma Biblia.
When you read the Bible.
Haleluya. Hii ni kitabu kikubwa.
This is a great book.
Sisi hatukitumikisha kwa kukubebea mali yako,
We don't use it to take your wealth,
lakini tunakisoma ili watoto wako wakati wote utapita, wakati wote utakufa, batoto watembee mumapa ambayo wewe uliwafundisha.
but we read it so that your children, when you are gone, when you are dead, so that your children can walk in the steps that you told them.
Utafundisha watoto kutokutoa na roho yako.
Will you teach your children not to give offering?
Roho iko ngumu salichiwe.
Your hardened heart.
Utafundisha watoto nayo ile roho.
How will you teach your children with that heart?
Mie na wewe tutapita.
And me and you will pass.
Tutapita.
We will pass.
Tunabakiana miaka kama ni ya mingi, kuna wataishi 50,
There are some people who will live 50.
wengine watakuwa na 60, watazeeka sana.
And some people will get old.
Wengine wanabakia na 30.
And some people are just left with 30.
Sasa utaenda kwa Mungu utamwambia nini?
What will you tell God?
Utamwambia Mungu, nilinipa makuta mimi naiachia watoto.
You will tell God, you gave me money, I left it for my children.
Batoto baishafika mu nchi ya butamu, nchi ya mayai, nchi ya asali, nchi ya maziwa.
Your children have reached to a sweet land, a country of milk and honey.
Kumbuka ahadi ulizomwahidia Bwana.
Remember the promises you gave to God.
Tutasoma tena kitabu cha Psalm, Zaburi
We are going to read again. Psalms
82, 82 verse 6 to 7.
82, 6 to 7. Psalms 82, 6 to 7.
Mungu atusaidie.
May God help us.
Mungu atusaidie.
May God help us.
Neno la Mungu linasema, mimi nimesema ndinyi miungu na mwana wa aliye juu nyote pia, lakini mtakufa kama wanadamu, mtaanguka kama mmoja wa wakuu. Amen.
I have said, you are gods, sons of the Most High, all of you. But you all shall die like men and fall like a man, all princes. Amen.
Sikia neno la Mungu.
Listen to the word of God.
Hapa ni Yesu Kristo ndiye alikuwa anasema mbele.
Here Jesus was saying before.
Mkitabu ya Yohana Yesu Kristo anawaambia.
In John, Jesus told them.
Lakini kitabu cha Psalm nacho kinazungumzia tena kuwaambia nini?
But in Psalms, it also tells us to tell you what?
Ya kwamba muko watoto ya Mungu, muko wa Mungu,
That you are gods,
lakini muko mnakufa saa watu.
but you are going to die like men.
Mungu atusaidie.
May God help us.
Mungu iko nataka kufa, uko nakufa saa mtu.
You are going to die like a man.
Kwa nini uko nataka kufa saa mtu?
Why are you going to die like a man?
Ni kusema wewe uko tofauti
Meaning that you're different
ya watu ya nje ya kanisa.
from pagan people or the worldly people.
Msijikomporte sawa watu ya mubalabala.
Don't behave like the pagan.
Msiishi saa watu benye muko mnakutanana nabo mu makazi benye abajue Mungu,
Don't live like people you are seeing from work that don't know God.
sababu nyie muko ba Mungu,
Because you are gods.
muko ba Mungu, lakini muko mnaishi saa watu.
You are gods, but you live like men.
Hakuna tofauti ya mtu ambaye anaingia kanisani na mtu ambaye haingie kanisani.
There's no difference from a person coming to church and a person who doesn't come to church.
Ikikuwa ni kutetana, mnachangia tu kutetana na mapagani, mnasema watu saa mapagani.
If it's gossip, you all gossip together with all the pagans. You gossip like pagans.
Ikikuwa ni kufanya zambi, mnafanya tu na nyie zambi saa mapagani,
If it's sinning, you also sin like pagans.
ijapokuwa nyie ni ba Mungu.
When you are gods,
Batoto yenu banaishi saa batoto tu ya mataifa, batoto ya mapagani,
your children, they live like the worldly people, like the pagans.
ijapokuwa nyinyi ni wa Mungu.
When you are God,
Unajua Mungu ni nani?
you know who God is.
Mungu ni muumbaji
And God is a creator
ambaye ana uwezo ya kuempoze vitu kwenye havikukua na vileta vinakuwa hapo.
that is able to bring something that was not there and put it there.
Mungu atusaidie.
May God help us.
Mungu ana uwezo ya kuleta vitu vyenye havikukuwa hako na vinakuwa hako.
God is able to bring things that were not there and then and put them there.
Una uwezo, sababu uwezo unyoko nayo haitoke kwa mwanadamu, haitoke kwa wazazi, haitoke mguvernema, lakini inatoka kwa Mungu.
You have the ability, because the ability you have is not coming from men, it's not coming from your parents, it's not coming from the government, but it's coming from God.
Una uwezo ya kuleta vitu vya kubadilisha environment, vya kubadilisha ndoa, vya kubadilisha kampuni ambayo unatumikaka ndani kwa masemi yako.
You have the authority to bring things that will change the environment, that will change your marriage, that will change the company that you're working in with just your tongue or words.
Wii, inawezekana.
It's possible.
Inawezekana.
It's possible.
Inawezekana.
It's possible.
Wakati utajua kama uko Mungu, utabadilisha vitu.
When you know that you are a God, you will change things.
Kuna maneno ya kimungu ukiisema na autorite,
There are words, there are godly words that if you speak with authority,
hata pepo zinakimbia.
even demons will run away.
Mungu akisema, njia zinafungukaka.
When God speaks, ways are open.
Mungu akisema, mtu anatuliaka.
When God speaks,
Tulikuwa mtu mkaramusi.
a person is humbled, even if they were stubborn.
Mtoto wako anaweza kuwa ni mkaramusi.
Your child might be very stubborn.
Pima umungu wako uone.
Just pray for them.
Try.
Or test your God.
Try, no, utry mungu yako. Ujitry parce uko Mungu.
Or just try your godliness.
Try capacité yako yenye nakuambia kama uko Mungu, notamtuliza.
Just try your ability that is telling you that you are God. You will humble that child.
Haleluya.
Praise God.
Kuna vitu vingine hauvifanye sababu hauvijue.
There are some things that you don't do because you don't know them.
Sasa Biblia iko hapa ni kwa ajili yako.
Now the Bible is here for you.
Usikufe saa mpagani, usilie kama mpagani, usihangaike saa mpagani, sababu wewe ni Mungu.
Don't die like a pagan. Don't cry like a pagan. Don't suffer like a pagan. Because you are a God.
Haleluya.
Praise God.
Haleluya.
Praise God.
Hatuko tena kwa mambo ya pesa.
We are not on the stuff of money anymore.
Sikia kunifurahia.
Please be happy with me.
Sikia kunifurahia.
Be happy with me.
Sababu nilikuingiza mkuki,
Because I brought an arrow.
nilikuingiza mpanga, na unajua unalumia.
I stabbed you with a panga. And I know you're hurting.
Na kulumia kwako utabadilika.
And with you hurting, I know you're going to change.
Utabadilika mkitunga.
You will change.
Hautabadilika sio utakuwa na miguu ile.
You won't change that you have 4 legs.
Hautabadilika sio utakuwa na macho tatu.
You won't change that you have 3 eyes.
Lakini utabadilika kwa kutia makuta mkitunga.
But you will change in offering.
Sikwambia utabadilika sio utakuwa mrefu chuko mfupi.
I didn't tell you that you'll be taller.
Sikwambia utabadilika chuko mrefu utakuwa mfupi.
I didn't tell you that you're going to be shorter.
Unaweza kunichukia kama ulikuwa mrefu na kuwa mfupi.
You can hate me. If you are taller, you'll be shorter.
Utanichukia sababu mimi nasema utabadilika.
You will hate me. Because I said you will change.
Kama uko mnene ukuwe mkonde.
If you are fat, you'll be smaller.
Ijapokuwa unapendaka mnene yako, kisha nikwambia utabadilika ukuwe mkonde, utanichukia.
When you know you love your fatness, you will hate me.
Lakini nakwambia utabadilika mwali yako ya kuona vitu na mwali yako ya kutenda vitu, na njoo itakuwa maendeleo yako.
But I'm telling you, you will change with the way you see stuff, with your actions too. And that's how your life will move on.
Wakati utaanza leta kila dimanche
When you come every Sunday and bring $20 for offering, your heart, you will say, I have changed.
$20 mkitunga, roho yako yo peke utasema mimi nabadilika. Haitalomba mtu akuambia sio nabadilika.
People won't tell you.
Hakuna mtu atatoka Tennessee ya kuambia dada unabadilika.
No one will come from Tennessee that tells you you've changed.
Hakuna mtu atatoka Texas akia kuambia kaka Badilika.
No From Texas and say you have changed.
Wewe peke utaangalia unasema hakika mimi nabadilika.
You will start seeing and say, I've really changed.
Sikukuwaka hivi.
I was never like this.
Ninabadilika.
I have changed.
Makuta yangu inanionyesha mabadiliko.
My money is showing me the change.
Mungu atusaidie.
May God help us.
Mungu atusaidie, sababu maneno ni maneno ya uzima.
May God help us. Because the word is the word of life.
Wakati utajua Biblia ya kwamba ni neno ya Mungu, alafu utajijua, na wakati utajijua, utajua kama hauko mtu sawa watu yote.
When you know the Bible, that is the word of God, and then know yourself, and after you know yourself, you will know that you're not as someone usual.
Utajua kama we ni Mungu, na utaanza ona nje, utawaona kama ni watoto, na walishakuwa mkubwa.
You will know that you are a God, and you will start seeing stuff. You will start seeing worldly people as children, and you will see yourself grown.
Mungu atusaidie.
May God help us.
Amen.
Mungu atusaidie.
May God help us.
Amen.
Mungu atusaidie.
May God help us.
Amen.
Mungu asaidie kanisa,
May God help the church.
Amen.
sababu maneno ambayo tunaleta haiko maneno ya mtu, lakini ni maneno ya Mungu.
Because the word that we bring in is not the word from man, but it's the word of God.
Ukijua Biblia kama ni neno la Mungu na kwenye linatoka na mafundisho yake, maisha yako itabadilika.
When you know the Bible, that is the word of God, and where it's coming from, and its teaching, your life will change.
Acha tusome kitabu cha Wagalatia, Galatians
Let's read Galatians. Let's read Galatians
sura yake ya kwanza mstari wake wa 10 mpaka 16, lakini tutashimamisha fasi moja kama anafika kupointi yake.
first, 10 to 16. But we will stop somewhere when he reaches my point.
Utasoma, anza kuandika, sababu ni maneno ambayo itakusaidia katika safari ya kwenda juu mbinguni.
Start writing. Because these are words that are going to help you in your journey to heaven.
Asante Bwana, asante Yesu.
Neno la Bwana linasema, maana sasa je, ni wanadamu ninao washawishi au Mungu?
Amen.
Au nataka kuwapendeza wanadamu? Kama ningekuwa hata sasa nawapendeza wanadamu, singekuwa mtumwa wa Kristo. Kwa maana ndugu zangu, Injili hiyo niliyowahubiri nawajulisha ya kuwa sio ya namna ya kibinadamu, kwa kuwa sikuipokea kwa mwanadamu wala sikufundishwa na mwanadamu, bali kwa ufunuo wa Yesu Kristo.
Amen.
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 Hallelujah.
Praise God. Am I now seeking the approval of men or of God? Or am I trying to please men? For if I were still trying to please men, I would not be a servant of Christ. But I reveal to you, brothers, that the gospel which was preached by me is not according to man. For I neither received it from man, neither was I told it, except a revelation of Jesus Christ.
Amen.
Amen.
Hallelujah. Mwenye kusoma
Praise God. The person reading,
mtaendelesha kunyumba sababu ya muda yetu.
just continue at home because of our little time.
Lakini kumbuka kama unabii imetoka inaturekebisha tusiangalie tena muda.
But remember that we got a prophecy telling us not to look at the time.
Haleluya.
Praise God.
Wewe ambao utasoma nyumbani mwako utafika mpaka 16.
The person who's going to read at home, read till 16.
Lakini sababu ya muda tunakatia hapo.
But because of time, we are going to stop there.
Biblia inasema nini?
The Bible says what?
Huyu ni mtume Paulo ambaye alikuwa
This is Paul that was teaching.
anafundisha watu kuhusu Biblia.
He was teaching people about the Bible.
Sababu ukijua Biblia utajua na kwenye natoka.
Because if you know the Bible, you will know where it comes from.
Haleluya.
Praise God.
Ukijua Biblia utajua na kwenye natoka.
If you know the Bible, you will also know where it comes from.
Mafundisho ambayo tuko tunawapa kwenye madhabahu hii haitoke mwakili ya mtu.
That teaching that we're teaching here, it doesn't come from our minds.
Haleluya. Haitoke mwakili ya mtu.
It doesn't come from our minds.
Mafundisho ambayo mtume anasema ni kutuambia ya kwamba sisi watumishi, na wewe ni mtumishi,
That teaching that the apostle is saying is telling us that us, the pastors, you're also a servant of God.
mwimbaji ni mtumishi,
Our choir members are servants of God.
waombaji ni watumishi,
Prayer warriors are servants of God.
wadiake ni watumishi,
Our ushers are servants of God.
wapiga vinanda ni watumishi, lakini kila mtu anatumika mu department yake.
Instrumentalists are servants of God. But everyone works in their own department.
Haleluya.
Praise God.
Sisi wote ni watumishi, lakini kila mtu anatumika kufasi yake.
We are all servants of God. But everyone has their own place.
Sasa mafundisho haya ambayo mtume ko nasema ya Biblia.
Now the teaching today that Paul is talking about When I say you are a God, it's not to make you happy.
Wakati Biblia inakuambia wewe ni Mungu, haiko kukufurahisha, ni kukufunulia kenye wewe uko.
When the Bible says you are a God, it's not to make you happy. It's to reveal to you what you are.
Sababu mtume anasema hapa, maneno ambayo tunafundisha haikutoka kwa watu, lakini litoka kwa ufunuo.
Because the apostle says here, that words that we teach, it didn't come from men, but it came from vision or revelation.
Haleluya.
Praise God.
Hii neno ni neno ya ufunuo.
This word is a word of revelation.
Hii kitabu ni kitabu ya ufunuo.
This book is a book of revelation.
Inakuwa na miaka karibuni 2000 na kupita, haishake utamu.
It has years that are 2,000 and above. It never stops being sweet.
Haleluya. Neno hii haishe utamu.
Praise God. This word never stops being sweet.
Ni neno moja utamu sana kwa ajili yako na kwa ajili yangu, na tukiifata itatusaidia sana, na watoto ambao tunazala neno hii itatusaidia sana.
It's a sweet word for you and for me. And if we follow it, it will help us a lot. And the children we give birth to, these words will help us.
Haleluya.
Praise God.
Haleluya.
Praise God.
Haleluya.
Praise God.
Haleluya.
Praise God.
Sikia kupenda neno hii.
I feel to love this word.
Acha kupenda makuta.
Stop loving money.
Napenda neno hii kupita bibi yangu.
I love this word more than my wife.
Naambiaka bibi yangu kweli
I always tell my wife the truth.
ya kwamba unajua kama tuko bibi na bwana ni hapa tu,
You know that we are husband and wife just on earth.
lakini wakati tutakuwa mbinguni,
But when we're in heaven, I'm not your husband.
siko bwanako, siko bwana, niko bibi ya Yesu.
I'm not a husband. I'm a wife to Christ.
Mungu atusaidie.
May God help us.
Siseme maneno kwa kukufurahisha, lakini niko nakuambia siri.
I'm not telling you this to make you happy, but I'm telling you the secret.
Na wakati namwambiaka vile, namwambia tuko wa Kristo tutavikwa taji.
And when I tell her that, I tell her we are Christian, we'll be given a throne.
Haiko kama mimi napana sadaka uwazie na wewe unapana sadaka.
It's not like I give offering, you're also giving offering.
Bongo yako ni sadaka yangu, haiko yako.
No. If I give my offering, it's mine. It's not yours.
Natafuta taji.
I'm looking for the throne.
Jikaze na upane yako, jikaze upane mingi kunipita, juu uvikwe taji kubwa.
I try to offer yours too. Try to offer more than me so that you can get a bigger crown.
Hakutakuwa taji ya maombaya ya uombaji, haina yako.
There's no crown of prayers.
Hakutakuwa taji ya mahubiri, hakutakuwa taji ya kupiga vinanda.
There's no crown of preaching. There's no crown of instrumentalists.
Hata upige sente tucheze tuanguke, mangue katike, hakuna taji,
Even if you play your pianos and we dance and we fell down, there's no crown.
hakuna taji.
There's no crown.
Hata uombe na ulie makamasi kutoke, hakuna taji,
Even if you pray and cry, there's no crown.
hakuna taji.
There's no crown.
Ndio kweli, hakuna taji.
That's the truth. There's no crown.
Namwambia bibi yangu, tumika kazi ya Mungu,
I tell my wife, work for God.
leta watu kwa Mungu, support kazi ya Mungu, taji yako iko tayari.
Bring people to God. Support the work of God. And your crown is ready.
Hautapitia muyangu.
You won't go through mine.
Ba mama pastor muko hapa?
Pastor's wives, are you here?
Mshimame.
Please stand up.
Mshimame.
Please stand up.
Yo, Mungu atusaidie. Ba mama pastor.
Pastor's wives.
Unaona hapa mama?
You know these mothers.
Bibi yangu haiko hapa, mnisamee.
My wife is not here. I'm sorry.
Mnisamee.
I'm sorry.
Tungali wa mpya.
We're still new.
Balimupa kazi mbele yangu na alienda kukazi.
They gave her a job before me, and she went to work.
Amesukumwa kufanya kazi lakini sifurahi.
She's been told to do that job, but I'm not happy.
Unaona hapa mama?
You see these mothers, they're pastors' wives.
Ni ba mama abatumishi. Lakini ba mama, acha niwaambie, hakuna taji mtapata kwa ajili ya kazi ya baba wanafanya.
But let me tell you, there's no crowns that you get because of the jobs they do.
Usijifurahishe kukuwa bibi ya mchungaji.
Don't be happy because you are a pastor's wife.
Jifurahishe kufanya kazi sawa na mchungaji.
Be happy to do the work of God the way the servant of God does it.
Tembea,
Work.
tenda mema, tafuta watu, balete kwa Mungu, sababu mbele ya Yesu hautashimama pembeni ya pasta,
And do great. Look for people. Bring them to God. Because in front of God, you won't be beside the pastor.
utakuwa yako fasi, na mtakuwa nyote tunavala sisi wote manguo ya sawa.
You'll be alone. And we'll be having the same clothes.
Hakutakuwa tena bibi ya pasta wala pasta, lakini sisi wote tutashimama kama washindi.
There won't be pastor's wife or pastors, but all of us, we will stand up as Victorians.
Mutumike kazi ba mama, mutafute taji zenu.
Work for God and look for your own crowns.
Siponde muda sema mwanangu alitoa $100 inatosha.
Don't waste your time. My husband gave $100 enough.
Unajua shie batumishi Roho wa Mungu akitupiga tu ndani, tunagusaka tu, hatutaangalia.
You know, as If the Holy Spirit leaves us, we will just take, we won't listen.
Siku moja nikamwambia wenzangu Zimbabwe, siku ndakosa vya kutoa,
One day I told my fellow pastors in Zimbabwe, well, the day I failed to give offering,
ndatoa mtoto wangu. Iko wapi? Blessing iko wapi?
I'll give my child. Where's Blessing?
Yeye shimama.
She's right there.
Alikuwa angali mdogo.
She was very young.
Alikuwa angali mdogo, nikasema siku ndakosa vya kutoa,
She was very so young. And I said, the day I don't have offering, I'll give this child to God.
mimi natoa huyu mtoto. Mungu akasikia na akatetemeka namna hii.
And God had my word
Akasema huyu mtu apashe kosa vya kutoa.
and said this person will never fail to get offering.
Natoa, si akosaka vya kutoa.
I give offering. I've never failed to give offering or to get offering.
Na wakati niko natoa, narudiliaka bibi yangu, hautakuwa mtaji yangu,
And when I give offering, I tell my wife, you will never wear my crown, so that I can teach her how to give.
ili naye nimfundishe kutoa, sababu tunahimizana katika safari ya kwenda juu mbinguni.
Because we encourage each other in the journey of going to heaven.
Tunahimizana katika safari ya kwenda juu mbinguni.
We encourage each other in the way to going to heaven.
Sitamwacha nyuma, nivikwe taji, yeye aikale kumambuzi.
I will not leave her behind so that I get a crown, and he just sits there.
Aikale kumambuzi.
And she just sits. Come on, boss.
Unaona angle kopua nayo. Mungu atusaidie.
May God help us.
Mungu atusaidie.
May God help us.
Sababu maneno ambayo tuko tunasema haitoke mwakili yetu, lakini ni maneno ya Mungu juu ya kutuonya tujue jinsi ya kutembea,
Because the words we're saying, it doesn't come from our minds, but it's the word of God to help us know how to walk,
tujue kwenye tuko tunaenda, tujue kwenye tunaishi.
to know where we're going, to know where we're living.
Acha tusome ingine andiko mbili na nishimamishie hapo.
Let's read two more verses and then I'll stop.
Haleluya. Mungu atusaidie.
May God help us.
Mungu atusaidie.
May God help us.
Mungu atusaidie.
May God help us.
Maneno yake yazame kama nanga ndani ya mioyo yetu ili tujue jinsi ya kumtumikia.
So that his word can benefit in our heart, so that we know how to work for him.
Tutasoma katika kitabu cha Mathayo sura 16 mstari wa 17 na 20.
Let's read Matthew 16, 17 to 20.
16 verse 17 to 20.
Yesu akajibu akamwambia, heri wewe Simoni Bar-Yona, kwa kuwa mwili na damu havikukufunulia hili, bali Baba yangu aliye mbinguni.
Amen.
Nami nakuambia wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitalishinda. Nami nitakupa wewe funguo za ufalme wa mbinguni, na lolote utakalolifunga duniani litakuwa limefungwa mbinguni, na lolote utakalolifungua duniani litakuwa limefunguliwa mbinguni. Ndipo alipowakataza sana wanafunzi wake wasimwambie mtu yeyote ya kwamba yeye ndiye Kristo. Amen.
Amen. Let's read Matthew 16, 17 to 20 in Jesus' name. Jesus answered him, Blessed are you, Simon, son of Jonah, for flesh and blood has not revealed this to you, but my Father who is in heaven. And I tell you that you are Peter, and on this rock I'll build my church, and the gates of Hades shall not prevail against it. I will give you the keys of the kingdom of heaven, and whatever you bind on earth shall be bound in heaven, and whatever you loose on earth shall be loosened in heaven. Then he commanded his disciples to tell no one that he was Jesus Christ. Amen.
Haleluya.
Praise God.
Haleluya.
Praise God.
Haleluya.
Praise God.
Fungulo iko mkanisa.
The keys are in the church.
Fungulo iko hapa.
The keys are here.
Fungulo iko hapa.
The keys are here.
Fungulo ya kanisa.
The keys of the church.
Fungulo ya dunia iko kwa kanisa.
The keys of the earth is here in church.
Neno ambalo nilikuwa natafuta,
That what I was looking for,
yani nitaka kukuambia
that I wanted to tell you
mahali kanisa imetoka.
where the church came from.
Haleluya.
Praise God.
Watu wengi wanaingia kanisani lakini hawajui kwenye kanisa inatoka.
A lot of people come to church, but they don't know where the church came from.
Haleluya.
Praise God.
Watu wanafurahia tu kukuya kanisa.
People are just happy to come to church.
Naenda kanisa.
I'm going to church.
Naenda kanisa.
I'm going to church.
Lakini hajui kwenye kanisa ilitoka.
But they don't know where the church came from.
Yesu Kristo alikuwa na mitume.
Jesus Christ was with his disciples.
Alafu akapiga swali.
And he gave them a question.
Akauliza.
He asked.
Wakati aliuliza, mtume
When he asked, Apostle
Peter
Peter,
akaleta jibu.
he answered.
Wakati alileta jibu, Yesu Kristo akamwambia, hii jibu unaleta
When he answered, Jesus Christ said, this answer that you brought,
haufunuliwe kwa damu wala nyama.
you were not revealed by the blood or flesh.
Na haleluya. Jibu ambayo unaleta haitoke kwa damu wala nyama.
The answer you gave me does not come from flesh or blood.
Nataka kukuambia mahali kanisa imetoka na kazi ya kanisa.
I want to tell you where the church came from and the job of the church.
Nilishakuambia ya kwamba Biblia ni nini.
I have told you that what the Bible is.
Na kuambia ukijua Biblia utajua Mungu, na ukijua Mungu utajijua, na ukishajijua utajua kama uko Mungu, na ukishajua kama uko Mungu utajua kanisa yenye unaingia ndani
And I'm telling you, if you know the Bible, you will know God. And when you know God, you will know who you are. And when you know who you are, you will know that you are a God. And when you know that you are a God, you will know the church you're coming in, where it came from.
kwenye natoka. Haleluya.
Praise God.
Unasikia sisi tuko tunaenda.
You see how we're going?
Kanisa imetoka mufunuo.
The church came from Revelation.
Wakati mtu alimjua Mungu,
When someone knew God,
wakati mtume Petro alimjua Mungu,
when Apostle Peter knew God
akamdécouvrir Kristo ni nani,
and revealed to him who he was,
akarévéler Kristo, akamjua Yesu ni nani.
and he knew who Christ was,
Alafu Yesu Kristo akabadilisha jina yake.
and then Jesus changed his name.
Haleluya.
Praise God.
Wakati unamjua Mungu, jina yako inabadilika.
When you know God, your name will change.
Haleluya. Hauko tena Kongole wala Burundezi.
You will not be a Congolese or Burundian.
Hauko tena Ugande wala unakuwa Rwande.
You won't be a Ugandan or a Rwandan.
Hauko tena Amerikane wala Mexicain.
You won't be an American or a Mexican.
Lakini unakuwa nani?
But who will you be?
Unakuwa Mkristo.
You become a Christian.
Haleluya.
Praise God.
Mungu atusaidie.
May God help us.
Wakati unajijua na unajua kanisa, unajua tayari hauko tena mtu wa dunia.
When you know who you are and know the church, you know already that you are not a worldly person.
Na njoo yenyeko na limite bumungu wako buonekane.
And that's why what is limiting your godly life.
Haleluya. Umungu wetu mara mingi hauonekane sababu tungali tunawaza sabatu ya mataifa.
A lot of our godliness are limited because we think like the worldly people.
Kuna vitu vingine havitendeke maisha yako sababu mafikiri yako haiyafika mlevo ya kujua kama we ni Mungu.
There's some things that are not done in your life because your thoughts are not in that level of knowing that you are a God.
Mtu akisha kuwa Mungu, jina yake kisha badilika, anakuwa Mkristo na kanisa inabadilisha maisha yake, anapatiliwa fungulo ya kuingia na kutoka.
When a person is a God, when their names are changed and they become a Christian and the church, it changes their life. They're given a key to open, to go in, to enter and get out.
Haleluya.
Praise God.
Unapatiliwa fungulo.
You are given a key.
Unapatiliwa fungulo.
You are given a key.
Fungulo haiko ya michezo.
And the key is not to play with.
Wakati wanakupa fungulo ni kusema wanakuamini.
When they give you a key, they trust you.
Haleluya. Unaona kama bazungu wanapatia kanisa hii fungulo,
You see, when white people give us the keys to this church, that means they trust us.
ni kusema wanatuamini. Haleluya.
Praise God.
Mungu akikupa fungulo, muvizio ukiona unapewa fungulo, ukilala na loto unaona wanakupa fungulo, lamuka na upige mashiti.
When God gives you the keys, in a vision, if you see that you are given a key, if you dream that you've been given a key, I wake up and start praying or thanking.
Ukilota unaona wanakupa fungulo,
If you dream, I see someone giving you keys,
vyote vyenye unawazaka anza kuvisema.
everything that you already think about, start speaking.
Hitaji zako zote anza kuzisema kwa jina la Yesu.
All your needs, start saying them. In Jesus' name, I open my money.
Mimi nafungula makuta kwa jina la Yesu.
In Jesus' name, I open revelation.
Mimi nafungula elevation kwa jina la Yesu.
In Jesus' name, I open my stomach.
Nafungula tumbo yangu. Kama ulikuwa tasa, unaanza kukiri directement watoto.
If you were barren, you will start stating that you have children.
Kama akili yako ni masomo, unaanza
If your thought is
Inapewa na mtu ambaye wanasamini.
Because the keys are given to someone they see worthy.
Kanisa iko na fungulo.
The church has keys.
Sisi ndio tuna fungulo ya dunia.
We're the ones that have the keys to this earth.
Haleluya.
Praise God.
Sisi ndio tuna fungulo ya maisha.
We're the ones with the keys to life.
Usizidharau.
Don't overlook or undermine yourself.
Usidharau maisha yako.
Don't undermine your life.
Ingawa vyote vyenye ulikuwa unapitia ni kwa sababu kuna vingine vyenye ulikuwa uyajua.
Even if you were going through some stuff, there is something that you hadn't known yet.
Biblia inasema taifa yangu inakufa
The Bible says, my world or my people die because they don't have knowledge or wisdom.
kwa kukosa maarifa. Kanisa leo imeteswa sababu mnakosa kujua kweli, na mtajua kweli na kweli itabafanya kuwa huru.
The church is suffering because you don't know the truth. And you will know the truth, and the truth will make you free.
Mtajua kweli na kweli itabadilisha nyumba zenu.
You will know the truth, and the truth will change your house.
Mtajua kweli na kumakazi kutabadilika.
You will know the truth, and your jobs will change.
Mtajua kweli na watoto wenu watabadilika.
You will know the truth, and your children will change.
Mtajua kweli na magonjwa yatakimbia.
You will know the truth, and your sickness will run away.
Mtajua kweli na vifungo vitaenda.
You will know the truth, and all your blockages will go away.
Haitalomba wakuombeye, inakuomba tu ujue kweli, na ukijua kweli mambo yako yanabadilika.
You won't need prayers. You just need to know the truth. And when you know the truth, all your stuff will change.
Jikaze kujua kweli.
Try to know the truth.
Oh, taifa yangu inaharibika. Biblia inasema katika kitabu cha Hosea, mon peuple périsse par manque de connaissance.
The Bible says in Josiah,
Hajue Faransa. Anajua anglais kunipita na mimi namshinda Faransa. Yes. Taifa yangu inapotea
and my people are lost
sababu ya kukosa maarifa.
because they don't have wisdom or knowledge.
Anasema anglais mzuri na mimi ndasema Francais mzuri apotee.
She speaks her English very well.
Tupotezane.
I also speak French.
Tupotezane basi.
Let's lose ourselves.
Hatutapotezana juu msikie Injili. Haleluya.
Amen.
Mungu atusaidie.
May God help us.
Wakati niko kwenye madhabahu nasikiaka furaha.
When I'm at the altar, I feel happy.
Wow, nasikiaka furaha sana.
I just feel happy.
Ni furaha ndio niko nayo.
It's just happiness.
Nasikiaka furaha sana sababu niko nasema maneno ya uzima.
I feel happy because I'm saying words of life.
Na wakati nasema maneno ya uzima, nasikia uzima iko ndani yangu.
And when I say words of life, I feel life inside me.
Haleluya.
Praise God.
Biblia inasema taifa yangu inapotea kwa kukosa maarifa.
The Bible says, my people are lost because they don't have knowledge.
Unaweza potea je na unapewa fungulo?
How can you get lost when you have the key?
Unaweza potea vipi?
How can you get lost?
Mama, dada, kaka, kijana, mnapotea je na mko na fungulo?
A mom died. How do you get lost when you have kids?
Mko mnalia je sababu ya mataifa?
How are you crying like the worldly people when you have keys to open everything you need?
Ijapokuwa mnafungua kufungua vyenye mnahitaji. Usifungue vitu vya matamaa tu vya kukupoteza, lakini fungua milango ambayo itakusindikiza katika safari ya kwenda juu mbinguni.
Don't open stuff that you desire. Just open doors that will help you to the journey of heaven.
Mungu atusaidie sana.
May God help us.
Mungu atusaidie.
May God help us.
Mungu atusaidie.
May God help us.
Mungu asaidie kanisa.
May God help the church.
Mungu asaidie kanisa.
May God help the church.
Hey, Mungu apewe sifa.
May God be praised.
Ningeendelea lakini naona wakati inanizuia.
I would have continued, but my time is gone.
Nasimamishia hapa ili usichoke na ujue jinsi ya kumpenda Mungu, sababu tungeliendelea na kukujulisha jinsi ya kutembea ndani ya dunia kama Mkristo.
I will stop here so that you don't get tired and know how to love God. Because if we continue, we would have continued that. We would have told you how to walk in the world like a Christian.
Mtu ambaye ana funguo hatembeake na fungulo mumufuko.
A person who has keys does not walk with the keys in the pocket.
Mtu mwenye ana gari kubwa utamuona na fungulo mikono hivi,
The person who has a big car, you will see them with keys in hands.
anatembea na fungulo mikono.
They walk showing their keys.
Sasa mtu ambaye ana Kristo anapaswa tembea na fungulo ya Bukristo.
Now the person who is a Christian has to walk with the key of the Christian.
Akiona mtu wa mapepo anajua huyu mtu ana mapepo, unafungua maisha yake.
When they see a person who has demons, they will deliver that person.
Tupatie kazi,
Don't give us a job.
mtumike kazi kwa mko mnapita.
Work out where you're going.
Kuna dada ambaye ananiambia anatoka kusaa 2 kwa kukuja kanisa.
There is a sister they say that comes here 2 hours from here.
Iko wapi? Unaona? Unaona mtu anapenda Mungu.
You see the person who loves God.
Anatoka kusaa 2.
They come here from 2 hours so that they can listen to the word of God.
Akuyasikie maneno ya Mungu. Haangalie fuel yake yenye anapoteza.
They don't see the fuel they're losing, but they see the beauty of the church.
Anaona uzuri tu ya kanisa. Mungu akubariki dada.
May God bless you.
Acha Mungu akubariki.
May God bless you.
Wakati waliniambia ile maneno, nikaanza kuangalia, ni kusema unatoka Uvira unaenda Bukavu kuparticiper kwa eglise.
When they told me that, I started seeing when you said that you're coming from Uvira to Bukavu, I was scared.
Nikaogopa, nikasema watu wengi sana ni wapuuzi.
I said, many people, they doubt.
Mtu unatoka kutua wazi,
Someone comes 2 hours
unatoka Uvira.
coming from Uvira.
Wangapi wanayo Uvira?
How many people know Uvira?
Unaenda Bukavu kukanisa.
Going to Bukavu just to go to church.
Dada, Mungu akubariki.
May God bless you.
Mungu akubariki dada huyu, na Mungu akubariki na wewe ambaye ulileta masikio yako kwa kusikia neno ya Mungu.
May God bless you. May God bless you too. That I brought your ears to listen to the word of God.
Tunashimamisha sababu kuna mambo mengine tungeyasema itatubariki tena, lakini tunashimamishia hapa.
We will stop here. We had more stuff that we would have said. It will bless us more, but we are going to stop here.
Itakubidi ujue ya kwamba kama wewe ni taa, tutasema juu ya taa, tutasema juu ya chumvi, na utajua kenye wewe uko, na utajua jinsi ya kutembea.
You have to know that you are a light. We will talk about light. We will talk about salt. And you will know what you are, and you will know how to walk.
Mungu atubariki.
May God bless us.
Utaweza shimama tuombe Mungu pamoja.
You can stand up so that we can pray together.
Utaweza shimama, tutaomba Mungu.
You can stand up. We'll pray together.
Na kitu ambacho ninasikia kwa roho yangu kukuambia ni kubadilika.
And what I'm feeling to tell you today is to change.
Kubadilika.
To change.
Inakubidi ubadilike.
You have to change.
Inakubidi ubadilike ili uone mkono ya Mungu tena maisha yako.
You have to change so that you can see the hand of God upon your life.
Najua uko na hitaji mingi sana.
I know you have a lot of needs.
Una mawazo mazuri lakini haujue jinsi utayafikia kuyatimiza.
I know you have good thoughts, but you don't know how to reach those needs.
Lakini acha nikuambie,
But let me tell you,
kwa kufikisha mawazo yako yafike kutendeka,
so that you are reach your thoughts or your needs, you have to change.
itakuomba kubadilika. Na namna ambayo nakuomba kubadilika, ubadilike kwa njia ya sadaka.
And the way I'm telling you to change or asking you, I change through offering.
Ubadilike kwa njia ya sadaka na uangalie kama maisha yako yatabakia vile vile.
Change through offering. And see if your life will stay the same.
Na kama unajisikia kubadilika, sogea mbele.
And if you feel like changing, please come closer.
Na kama unakamata hatua ya kubadilika, sogea mbele tuombe.
And if you take the step of changing, please come closer so we can pray.
Sababu mafuta iko hapa.
Because there is anointing here.
Wakati nasema mafuta, nasema Roho Mtakatifu yupo hapa.
When I say anointing, I say the Holy Spirit is here.
Na wakati Roho Mtakatifu yupo, milango inafunguka.
And when the Holy Spirit is here, doors are open.
Kumbuka mtume Paulo na Silasi walikuwa wakijiimbia na milango ikafunguka.
Remember the apostles, Paul and Silas, when they were singing and doors open, no one opened the door, but they opened by themselves because God was there.
Hakuna mtu aliyeifungua, lakini ikafunguka peke yake, sababu Mungu alikuwa pale. Kama unasikia kutaka kubadilika kwa njia ya sadaka,
If you feel like changing, if you feel like changing through offering, please come closer.
kuja mbele. Kuja mbele tuombe.
Please come closer so we can pray.
Kuja mbele tuombe.
Please come closer so we can pray.
Wakati waimbaji wanatuletea nyimbo ya chini chini na muziki ya chini,
When our choir is bringing a worship song, a very slow song,
ili tupate kuita watu na kuwaombea.
so that we can call people.
Jisikie kusogea kubadilika.
Feel like coming closer or changing.
Jisikie kubadilika.
Feel like changing.
Roho Mungu akuguse, sababu vifungo vingine vinakuja kwa kutokutii.
May the Holy Spirit touch you. Because a lot of blockages, they come from not listening.
Wene autii,
Not listening.
wene au loske au kutii, sio nikwambie nini mkiingereza?
When you don't obey.
Yes, wakati hauobei
When you don't obey,
kuna vitu vingine hautaviona vinaonekana maishani.
there's some stuff that you won't see in your life.
Sikia kubadilika.
Feel like changing.
Sikia kubadilika.
Feel like changing.
Kamata hatua ingine na kanisa, sababu mahali Mungu anakutosha ni mbali.
Take another step. Because where God brought you from is far.
Unatoka mbali ndugu yangu.
You're coming from far.
Usisahau mahali unatoka.
Don't forget where you came from.
Usisahau mahali unatoka.
Don't forget where you came from.
Usisahau mahali unatoka.
Don't forget where you came from.
Usisahau mahali unatoka.
Don't forget where you came from.
Unatoka mahali pa chini sana.
You came from a low life.
Mungu anakulogota.
God brought you.
Mungu anakulogota. Mungu anakulogota.
God picked you up.
Mungu anakulogota.
God picked you up.
Mungu Batu wanalogotewa hapa.
Some people were picked here.
Leo mnapendeza.
Today you're looking great.
Haiko juu muko bazuri, lakini ni kwa sababu Mungu alibatosha mahali pa buchafu.
It's not because you're beautiful. It's because God got you from a dirty place.
Mungu anabasukula.
God cleansed you.
Mungu anabasukula.
God cleansed you.
Na leo mnaonekana.
And today you look like
Kuna watu wengine hawakukuwa na uwezo hata kuuza velo kwa Afrika.
Naso.
some people couldn't even buy a bicycle.
Ebaseko. Kuna watu wengine hawakukuwa na uwezo wa kuuza hata basiko kwa Afrika.
Naso.
Some people couldn't buy a bicycle in Africa.
Naso.
Kanisa, hii ni muda ya kukomboa.
Church, this is the time to save.
Hii ni muda ya kukomboa maisha yako.
This is the time to save your life.
Hii ni muda ya mwangaza ya kutembea na Mungu mwingine dimension.
This is a time for life. To walk with God into another level.
Hii ni muda ambayo unapashwa ona Mungu mwatua yako tofauti na kisi unazoea kumuona.
This is the time that you have to see God in a different level from the way you usually see him.
Hapa hakuna mwenye anapashwa ikala.
There's no one who should sit.
Kama ningelikuwa wewe, singelikala tena chini.
If I was you, I wouldn't have sat down.
Ningeliona kanisa yote nasogea.
I would have seen the whole church here.
Kanisa yote ingelikuwa hapa.
I would have seen the whole church here.
Kanisa yote ingelikuwa hapa.
I would have seen the whole church here.
Hamukukua kitu.
You were nothing.
Hatukukua kitu.
You were nothing.
Tulikuwa bure.
You were
Batu ya bure.
we had nothing.
Batu ya njala.
We were hungry.
Batu ya kilio.
We were crying.
Dolare tulikuwa tunaionea mufone.
We saw America in a different version.
Wala tunaionea kukibambazi wanaichapa.
We only saw it on pictures.
Lakini leo inakuwa mu mikono yetu.
But today is in our hands.
Tunaanza sabia madolare kusemene.
We start counting dollars.
Unaanza tumikia 1000 dolare kusemene.
We start working for 1,000 a week.
Unabakia mkiti? Hapana.
You stay in a chair? No.
Hapana.
No.
Hakuna mwatekala mkiti.
There's no one who will say, change.
Badilika. Unatoka mbali.
You've come from far.
Unatoka mbali.
You've come from far.
Munatoka mbali.
You've come from far.
Munatoka mbali.
You've come from far.
Kutoka mukambi kukua kwa Amerika.
Coming from a camp to America.
Mungu tusaidie.
May God help us.
Mungu atusaidie.
May God help us.
Mungu atusaidie.
May God help us.
Acha kufunga roho yako.
I stop blocking your heart.
Sababu neno
Because this word, you will never hear it again.
hii hautaisikia tena. Na Mungu akusaidie.
And may God help you.
Pigana na shetani no mushinde.
Fight with the devil and have victory.
Pigana na shetani no mushinde.
Fight with the devil and have victory.
Ile roho ya hukumu, ya hukumu roho, fukuza.
That hardened heart, and chase it away.
Fukuza hiyo mbali.
Chase it away.
Na maisha yako kamata hatua ingine.
And take another step.
Na Mungu akusaidie.
May God help you.
Tunataka kuomba. Tunabakia na miniti 2
We have 2 more minutes
ili tupate kuomba na hao ambao wanakuja hapa.
so that we pray with the people who are here.
Tunabakia na miniti 2 ili tupate kuomba na hao ambao wanabakia hapa.
We have 2 minutes so that we can pray with the people who are here.
We ambaye ungali mukiti,
You who is still in a chair,
unatumika kuwiki unapata 1000.
you work. In weeks and a week you get 1,000.
Unatumika na kuwiki unapata 1000.
You work, and in a week you receive 1,000.
Unakuya kanisa unashindwa kuleta $20 kusiku.
You come to church and you fail to bring $20.
Unajidanganya.
You're lying to yourself.
Makuta ile yoko naweka, ukikufa itabakia, na mwenye atakuzika batafanya nayo fete,
The money that you're keeping, if you die, it will stay here. And the person who will bury you, they will have a feast.
watafanya nayo fete.
They will have a feast. Will pray.
Wanakukaza, sikaze mtu, sikaze mtu, lakini nakuamusha kupitia neno ya Mungu, ujue mahali unatoka, ujue kenye ulikuwa.
I'm not forcing you. I'm not forcing you. I'm not forcing you. But I'm waking you up through the word of God so that you know where you're coming from, so that you know what you were.
Sababu wakati mwingine mtu analewaka maziwa na anasahau kenye alikuwa.
Because sometimes people are drunk from milk and they forget what they were.
Haleluya!
Praise God.
Kuna wakati mwingine mtu analewaka maziwa na anasahau kenye alikuwa.
There are sometimes people get drunk of milk and they forget what they were.
Tukirudia nyuma mu 2016
When we put them behind, in
16,
2016, if we go backwards,
tukirudia nyuma mu 2010,
in 2010,
nokamate mafoto yako iangalie,
and look at your pictures,
na leo kisu nakuwa haitakubusu tukuambie neno juu yako.
and today how you were, you won't even have to be Hold anything.
Hatuwezi kukuambia neno.
We won't tell you nothing.
Ukiona jinsi leo nakuwa, siwezi kukuita hapa juu tolee Mungu $20.
If you see how you are now, I won't have to call you, so you give your offering.
Ulipashwa kamata decision wewe peke.
You had to take the action or the decision.
Haleluya. Kuna bakia sekunde 30 ili tuombe.
We have 30 seconds so that we can pray.
Kuna bakia sekunde 30.
We have 30 seconds.
Na huyo kama decision unakamata, hauikamate juu yako pekee, lakini unakamata na juu ya wazazi yako, unakamata na juu ya watoto yako.
I know that the decision you're taking, you're not taking it by yourself. You're not taking it for yourself, but with your parents. You're taking it for your children.
Biblia inasema Abrahamu akakamata decision ya kuleta cha kumi munyumba ya Mungu, akaipatia Melchisedeki.
The Bible says Abraham took a decision to bring offering in the house of God and gave it to Melchizedek.
Wakati aliipatia Melchisedeki, Isaka alikuwa yazaliwa, lakini akalipia Isaka ambaye alikuwa angali ndani yake.
And when he gave it, Isaac was not born yet. But he paid for Isaac, who was still in him.
Abrahamu akapita, Ibrahimu akapita, Isaka akaanza kubarikiwa.
Abraham passed. Ibrahim passed. And Isaac continued being blessed.
Isaka akapita, Yakobo akabarikiwa.
Isaac passed, and Jacob was blessed.
Yakobo akapita, kabila 12 zikabarikiwa.
Jacob passed, and 10 nations were blessed.
Sadaka yenye tunaleta kwa Mungu, tunaletea kizazi mzima.
The offering that we bring to the house of God, we bring it for our generation.
Mkizazi yako hakutakuwa kushindwa.
In your generation, there will not be failing.
Unajua ni kwa sababu wazazi yako hawakujua kutoa sadaka, ndio mwana na wao uye kutoa sadaka.
You know, it's because your parents, they didn't know how to give offering. That's why you don't know how to give offering.
Ni sababu natoka mkizazi ya watu wagumu, na ndio pale na wewe hukumu na kufunga.
It's because you're coming from a generation that were hardened. And that's why you're also hardened.
Ni shene ya umasikini, ni shene ya umasikini ambayo lipashwa kukata leo ili ulete maisha mapya kwa kizazi yako.
It's a chain. It's a chain of poverty. It's a chain of poverty that you have to break today so that you bring a new life to your generation.
Naambiaka watoto yangu, hamutateseka, sababu mie baba yenu nilishajua Mungu, nilishakata, minashinda shetani.
I tell my children, you won't suffer because of your father, I have known God. I have broken. I have had victory over the devil.
Hata baweza, munakaa kumisingi,
He won't be able to get you because you have a strong foundation.
munakaa kumisingi ya success.
You're sitting under a successful foundation.
Kwa wale wenye bataishi
To those that will live, they will see
bataona kenye muko mnafanya leo.
that you're doing what you're doing today.
Acha tuombe.
Let's pray.
Waimba muziki mshimamishi.
Please stop the instruments.
Hawa ambao mnawaona hapa
The people that you see here,
wanakamata hatua
they have taken the step
ya kubadilisha namna yao ya kutoa sadaka.
to change the way they give their offering.
Wanaona haya,
They've seen this.
wanaona haya,
They've seen.
haya, shame
They've seen shame.
kuona wanatumika na mkanisa wanaletaka ofrande ya $1.
To see that they work and they bring offering of $1.
Kwa Amerika mtu naleta $1 mkitunga,
In America, you bring $1 to give for offering.
inabidi mkomale.
You have to grow up.
Sitembee na watu watoto,
I don't work with children.
mimi sitembee na watoto, sababu huduma yenye niko nayo ni huduma ya moto.
I don't work with children. Because the servantship I have is a fire, servantship of fire.
Tunapita kwa kukata sheni. Wakati ninapita kama mtume ni kwa kurestore maisha ya watoto ya Mungu.
When I walk through as an apostle, is to restore the lives of the children of God.
Haiwezekani kwa understanding yangu,
It's not possible.
kwa understanding yangu, kwa Amerika mtu hawezi leta $1 mkitunga wa kanisa.
In my understanding, in America, for someone to bring $1 as an offering,
Patia watoto yako wauze bombo.
give your children so they can buy candy.
Hapana kuya na ile pesa munyumba ya Mungu.
Don't bring $1 in the house of God.
Na isema sababu munakaa kumakuta.
I'm saying it because you're sitting with money.
Nikisema hivyo kwa Afrika minakuwa minasema mubaya.
If I say that in Africa, I'll be too badly, or I'm saying badly.
Sababu kwa Afrika mtu anaishi na $1.
Because in Africa, some people live just with $1.
Lakini hapa kwa Amerika hakuna mtu anaweza ishi na $1.
But in America, there's no one who can live with $1.
Hapana.
No.
Hakuna yule mtu.
There's no one.
Huduma ninapewa ni ya kufungua waliofungwa, na hii ni wakati yako wa kufunguliwa
That servantship I'm given is to deliver those that are being blown. And this is your time of deliverance.
katika jina la Yesu Kristo.
Haleluya.
Funguliwa, funguliwa kwa jina la Yesu.
Asante jina la Yesu,
Funguliwa, Yesu, fungua,
kwa jina, kwa jina.
fungua kwa jina la Yesu Kristo. Maisha yanafunguliwa.
Kwa jina la Kristo.
Funguliwa. Funguliwa, milango yako ifunguliwe mama.
Asante Yesu.
Kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu Kristo. Mikono ifunguliwe.
Jina la Yesu wa Nazareti.
Usikose. Msikose vya kutoa kwa hatua ambayo mnakamata.
Asante. Ndio, ndio, ndio.
Usikose. Mubarikiwe. Mwingiapo mtokapo.
Kwa jina, kwa jina, kwa jina, kwa jina.
Mubarikiwe. Barikiwa. Kazi yako ibarikiwe. Uingiapo tokapo, milango ifunguliwe.
Asante Yesu.
Usikose. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Vijana,
Yesu Kristo.
njia zenu zifunguliwe. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Funguliwa. Leta. Mungu leta, ingisha. Muma accounts. Baba ingisha. Baba ingisha. Shetani asile. Kwa jina la Yesu. Hakuna atakuibia pesa tena. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Hakuna atakuibia. Kwa jina la Yesu. Moto kusindikiza.
Kisha
Moto echome. Kwa jina la Yesu.
kwa jina,
Kwa jina la Yesu. Mikono yako ifunguliwe.
kwa jina la Yesu, kwa jina
Uguse. Uguse. Kwa jina la Yesu. Leta mikono Kristo. Leta mikono. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Moto.
zako zitembee, nguvu zako zitembee, nguvu zako kwa jina la
Mikono yako iguse nihesabie. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Yesu.
Yesu Bwana.
Minyororo chini kwa jina, vifungo vya balaa, vifungo vya laana jina la Yesu Kristo.
Yesu. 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 Unahitaji kuzala mtoto. Hapa sasa unahitaji kuzala mtoto. Weka mkono kwenye tumbo tuombe.
Kwa jina
Kwa jina la Yesu Kristo. Ee Mungu mwenye uwezo na mwenye mamlaka.
uko Baba, uko Jehova, uko Mungu mkali, uko Mungu mwenye kuweza, uko Mungu mwenye kufungua.
Hatua mama nayo ikamata ni hatua kubwa. Anakuitika, anakufuata. Baba msaidie ili ajifungue katika usalama.
Asante kwa ufunguo ulio kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Tuone mtoto na mama, tutakutukuza tena Baba. Kwa jina la Yesu Kristo.
Uko Mungu, uko Baba, uko Jehova, tenda yaliyo makuu, sababu wewe ni mkuu, wewe ni mweza yote.
Utakapoenda kujifungua, hauko peke yako. Bwana ndiye atakufungua kimiujiza na utamsifu na kumubariki.
Kwa jina walioonewa wawe huru, tetea kila mmoja,
Kwa jina la Yesu Kristo, mikono yako iguse mama. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu Kristo.
tetea kila tetea kila mmoja kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu.
Moto, moto, moto. Usipoteze tena. Mikono iguse zaidi na ulete ushuhuda kila leo unapoingia nyumba ya Bwana.
Haleluya. Asante Yesu. Balana mikoshi, balana mikoshi ondoke kwa kanisa, balana mikoshi ondoke kwa kanisa, kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu tunaomba. Kwa jina la Yesu Kristo tunaomba.
Tenda kazi yako, tenda
Baba fungua. Baba tenda. Mikono iguse zaidi ya kisa alikuwa anagusa.
yako, tenda,
Asikose vya kuleta nyumbani mwako. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu Kristo.
tenda, tenda ndani ya kanisa, tenda ndani ya kanisa, tenda ndani ya kanisa, tenda ndani ya kanisa, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Fire! Moto! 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 Ilunguse vyote ambavyo vinaweza kukuzuia usione mkono ya Mungu.
Koshi na balaa iondoke, mikoshi na balaa, vifungo viondoke kwa kila mmoja katika
Moto kutembee mbele kwa kukufungulia njia. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Asante Bwana.
Kristo wa Nazareti.
Asante Mungu wa uwezo. Asante Mungu wa uwezo.
Uko Mungu, uko Mungu, uko Mungu.
Asante Mungu wa mamlaka. Tunakushukuru na tunakubariki Baba.
Haleluya.
Baba, tunasimama mbele ya taifa yako kwa neema.
Ndiyo, ndiyo mfalme, ndiyo. Haleluya.
Wanachukua decision ya kutembea na wewe Baba.
Asante Yesu.
Na wewe kwenye kiti yako ya enzi Baba, kamata decision mpya ya kutembea nao.
Asante Yesu.
Kama vile wanabeba hatua mpya, na wewe ubebe hatua mpya kutembea nao.
Jibu kwa kila mmoja.
Wanajijua na kuelewa kama wao ni wa Mungu na wanabadilisha maisha yao kwa ajili yako Baba.
Asante Yesu.
Badilisha, wasaidie waingiapo watokapo, katika jina la Yesu.
Haleluya. Asante.
Baba, tunaomba na kwa wale wote ambao wamekaa.
Asante Yesu.
Wewe ni Mungu ambaye unasema na kanisa lako. Endelea kunena ili mabadiliko iguse kanisa mzima, watu wakuone, wakujue, wakutumikie na wakufuate, ili sifa zikurudilie milele na milele.
Tunavunja kila laana, tunavunja kila mikoshi, tunavunja kila laana, tunavunja kila balaa kwa kila mmoja.
Kwa jina la Yesu Kristo tunaomba. Amen.
Amen. Haleluya, shangilia Bwana, shangilia. Mungu ni mkuu, Mungu anatenda. Haleluya. Tuseme nini kwa mhubiri wetu? Abarikiwe. Haleluya. Asante
Sana kanisa, tubarikiwe sote.
Amen.
Haleluya. Hatuna mengi ya kuongeza,
Nta byinshi dufise byo kongeza.
haya yametosha kwa siku ya leo.
Ibi birakwiye kuri uyu munsi.
Naamini Mungu ameshaponya wagonjwa.
Ndizeye yuko Imana iza yakijije abagwayi.
Naamini kila mmoja ameshafunguliwa.
Ndizeye yuko kila murwayi yabohoje.
Yupo baba mmoja anakujaga kwa hii kanisa,
Hari umupapa umwe ahora aza ngaha
anakaa tu kimya, lakini ameniambia kwamba siku atasimama kushuhudia.
akicara gahoro, ariko yambwiye umunsi azohagarara ngo ashime Imana.
Haya maombi tunayoyaomba si ya bure,
Aya masengesho dusenga si ya imfagusa, yarakora.
yanatenda.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe kanisa.
Amen.
Amena.
Haleluya.
Amen.
Sisimame hapa tena kuhubiri,
Simpagaze ngaha kuvuga ubutumwa
maana tumesikia ya kutosha.
kuko twayumvise ibikwiye.
Inabaki ni kuweka tu kwa matendo.
Igisigaye gusa ni kubigiramo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Acha tuende kuomba.
Kadusenge.
Mungu Baba uishiye mahali pa kuinuka, tunakushukuru, tunakusanti kwa kila yoyote umekwisha kuyatenda. Sifa zikurudilie Baba, asante. Umeponya watu, umebariki watu, umefungua watu, umetupa neno la uzima, kujitambua sisi ni wanani. Acha neno hili libaki ndani ya maisha ya kila mmoja. Mungu, tupe ghala kubwa ya kuchunga neno lako, sababu ndiyo itakayotusaidia katika safari hii. Bariki uliyempa neno akalifikisha. Mungu wetu mtakatifu, acha neno hili lizae matunda ndani ya huduma hii katika jina la Yesu. Acha neno hili iwe maji iliyomwagiliwa ndani ya mimea mizuri. Sante Yesu, kumbuka kila mmoja na mahitaji yake. Aliyeacha shida manyumbani, Mungu akute shida hizo zimeisha. Tupe kukuogopa na kukutumikia katika roho na kweli. Asante Mungu, asante mtakatifu. Acha Mungu wetu mtakatifu, baraka tulizozipokea mahali hapa tunaporudi nyumbani zisipotee. Tunakataa pepo ya maasira, tunakataa pepo ya kufoka, tunakataa ile milango yote shetani ameandaa ya kutunyang'anya na kutupokonya. Baba, uzima ambao tumepokea siku ya leo kwa jina la Yesu Kristo, tupe kukumbuka sisi ni wa Mungu wadogo. Haleluya, sante Yesu Kristo, tunashukuru umekuwa pamoja nasi katika safari ya kuja kwenye ibada. Mungu, tunakuonyesha na safari ya kurudi manyumbani. Acha Baba usafishe. Tunakataa maajali, tunakataa misiba, tunakataa machozi, tunakataa kujuta katika jina la Yesu. Baba, ninabariki watoto wako wiki hii nzima. Acha tuone baraka zako, wanafunzi waone baraka Baba, wafanyakazi waone baraka Mungu, kila mmoja Mungu aone jibu. Aliye na wagonjwa walio mbali na karibu, Baba asikie wamepona kupitia ibada ya leo, kupitia maombi ya leo. Mungu asante kwa kuwa utaendelea kutulinda. Biblia inasema shetani ni mjanja na nguruma nguruma, akiwinda ni nani wa kumeza, lakini shetani anaponguruma asimuone hata mmoja. Mungu wa kundi hili, Mungu wetu asante, tunaomba ulinzi wako na ukingo wako. Acha kila mmoja apate jibu kwa mahitaji yake. Aliyelia aanze kucheka katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mungu wetu mtakatifu, tunaombea hata siku utakayorudi, Mungu tukarudi na wewe. Mungu, tunaombea watakaosafiri kwenye huduma mbalimbali, acha mkono wako ukawatangulie na wao waende kama vyombo. Sante, tunaomba haya machache Mungu, tukikuonyesha activity mbalimbali, watakaoenda kwenye upendo, watakaokuwa kwenye mapractice, watakaokuwa kwenye vikao, acha vikao hivyo vilete manufaa katika kanisa. Tunaomba tukiamini utatenda zaidi ya maombi yetu kupitia jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Sema amena. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na pendo la Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu iambatane nasi sote sasa na hata milele. Amena. Amena, kanisa la Bwana, amena. Tusalimiane kwa furaha watoto wa Mungu, amena.